Mambo vipi ndugu? Karibu katika somo letu ambalo linasema njia bora za kupata mchumba ama mke. Kabla hujaendelea, ningekuomba usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe kama bado hujasubscribe. Lakini kama tayari, nashukuru sana kwa support yako. Kama nilivyoongea awali, somo letu la leo linasema njia bora kupata mchumba au mke, yaani mke au mume. Kama ambavyo unavyotambua, kupata wenza wetu wa maisha imekuwa changamoto kubwa sana. Vijana leo hii wamekuwa wakichanganyikiwa, hawajui wafanye lipi. Nikaonelea leo ni bora nije niwape pointi ambazo zitakuwa msaada kwao, ni kwa namna gani wanaweza wakapata huyo mchumba bora ambaye akapelekea kuwa mke au mume. Mambo ya msingi ambayo inatakiwa wayazingatie ni pamoja na: moja, ni kupitia ukaribu wa kimasomo. Huu ukaribu wa kimasomo hutokea pale ambapo mmesoma pamoja na huyo mke au mume mtarajiwa. Yawezekana ikawa sekondari, chuo au katika kozi mbalimbali za kiufundi au masuala yoyote ya kijamii ambayo atawafanya mfahamiane na mpendane na kuwafanya kuwa jirani kabisa. Hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kapelekea urafiki wenu ukafika mbali na mkaa mume na mke. Njia ya pili ni kupitia kufanya biashara pamoja. Hebu fikiria leo hii wewe unatoka Kigoma unaenda zako Morogoro, sehemu ambapo unafikia unakutana na mwenyeji wako ambaye yawezekana ukajikuta umempenda. Kwa hiyo kupitia biashara hizo mnaweza mkafanya kitu na mkajenga upendo wenu. Tofauti na ungekuwa umekaa mkoa mmoja, usingeweza kuonana na huyo mchumba wako ambaye atakuwa ni mke au mume mtarajiwa. Kwa hiyo biashara zinasaidia sana kuunganisha watu. Pointi ya tatu huwa inatokea mnapokuwa mnasali katika dhehebu moja. Watu wengi wamekuwa wakinufaika kwa kupata wenza wao kupitia dhehebu ambalo wanasali. Hii imekuwa msaada mkubwa sana kwao, kwa sababu wanakuwa wanafahamiana kwa muda mrefu na inawarahisishia wao pale ambapo wanapotafuta taarifa ambazo zitawahusu kuzipata kiurahisi na kujenga misingi bora ya mke na mume mtarajiwa. Pointi nyingine ambayo inakusaidia kupata mchumba, mke, mume mtarajiwa ni kuishi mtaa mmoja. Inapotokea mnaishi mtaa mmoja, inakutanisha watu ambao mtafahamiana kiundani. Kama sio nyie watoto, basi wazazi wenu wanakuwa wanafahamiana katika familia zao. Hivyo inaleta urahisi kati yenu kuunda hali ya uchumba kuelekea mke mume, kwa sababu mpo mtaa mmoja mnaonana. Kwa nao ni njia mojawapo ya kuweza kupata mwenzako wa maisha. Pointi ya tano ni kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakipuuza kwamba utawezaje kupata mtu kupitia mtandao wa kijamii. Kumbuka dunia ya leo imebadilika, sio dunia ile ya zamani ambao watu walikuwa wakiishi. Watu leo hii wanaishi muda mwingi kwa kushinda katika mtandao. Kwa kupitia mtandao huo huo unaweza kumpata mwenza wako akawa mchumba, akawa mume au mke. Hivyo usidharau mitandao ya kijamii, inaweza ikakupa msaada mkubwa sana mpaka ukashangaa. Pointi ya sita ni kupitia katika usafiri. Yawezekana mkakutana na huyo mwenza wako katika basi, katika bajaji Bodaboda, stendi ya mabasi na sehemu zinginezo. Kikubwa, unapokuwa katika mazingira ya ugenini, mazingira ya usafiri, usiwe mtu kama bubu. Jitahidi unde urafiki. Huo urafiki wenu wa awali unaweza ukazaa kitu. Usiishi wewe kama wewe, bali jichanganye, itakupa msaada mkubwa sana. Pointi ya saba, unaweza ukampata mwenzi wako kupitia rafiki yako. Kivipi? Yawezekana we ni mtoto wa kike, una rafiki yako wa kike ambaye ana mchumba wake. Sasa inavyotokea mnaenda kusalimiana, kumbe yule mchumba wake ana rafiki yake. Kwa kupitia hiyo hali ya urafiki, watu wengi wamekuwa wakinufaika na wanapata wake na wengine wanapata waume. Kwa kujichanganya kwa kimarafiki sehemu moja kwenda nyingine huwa inasaidia sana. Usiwe ni mtu wa kujifungia ndani. Jichanganye na marafiki zako katika pati ndogo ndogo, sherehe, lazima na utapata mwenza wako. Usiwe tu mtu wa kujifungia ndani, hapo itakusumbua ndugu yangu. Utajikuta miaka inafika hadi 60 huko, mafanikio yanakuwa hayapo kabisa, na ukahisi kama umelogwa. Kumbe hapana, hakuna mtu aliyelogwa. Kila mtu ana mtu wake. Kikubwa ujichanganye, uchangamke kabla ya mipango haijaharibika. Pointi ya 8 ni kupitia mikutano ya kidini ama ya kisiasa. Usiwe mvivu sana kwenda katika mihadhara labda ya Kiislamu au ya Kikristo, kwenda katika vyama labda CCM au Chadema. Kumbuka katika vyama pia kuna jinsia zote. Katika hiyo mikutano ya Injili pia kuna jinsia zote. Kwa unavyokuwa unaenda sehemu kama hizo, unaweza kujikuta umemkuta mtu ambaye umempenda, na kutokana yeye atakuona upo katika ule mkutano, ataamini mtaendana kwa sababu mmekutana katika sehemu moja ambayo wote mtakuwa katika imani moja. Itakupa urahisi wewe wa kufanya mawasiliano naye na kujenga kitu baina yenu. Pointi ya 9 ni kupitia kazi ambayo unaifanya. Ikitokea kwa mfano wewe ni mwalimu, umepangiwa kazi Tabora mjini au Tabora kijijini, si kwamba sehemu ambayo unakuwa umepangiwa kunakuwa hakuna watu. Yawezekanika kupangiwa kwako pale ukawa umepangiwa na bachela mwenzio. Kama unavyojua mapenzi hayana formula. Kupitia kazi hiyo hiyo ukishaonyesha uthubutu, yawezekana katika mazingira hayo ya ugenini ukapata mchumba, ukapata mke, ukapata mume. Kwa kikubwa usifunge mipangilio yako ya kupata mwenzi na usikalili kwamba ni lazima labda urudi nyumbani. Hapana, ndipo hapo hapo ung'ang'ane upate yule ambaye atakufaa katika maisha yako. Pointi ya 9, waweza kumpata mwenza wa maisha kupitia mtu mwingine, aidha kupitia rafiki, kupitia ndugu, akakuaminisha. Sana sana ule ndugu au rafiki anayekufahamu vizuri kwamba jinsi ulivyo wewe kuna mtu atakufaa. Japokuwa hili jambo sio wote ambao wanabahatika, lakini wachache wamebahatika nalo. Unaletewa mtu ambaye ulikuwa umfahamu kabisa na anakuja kukufaa katika maisha yako. Kwa hiyo usipuuze pale inapotokea umeunganishwa na mtu ambaye ulikuwa umfahamu katika maisha yako. Kikubwa, kama kuna urafiki wewe fanya urafiki. Ukishafanya urafiki naye, kama atakuwa bora, si utamchunguza katika uchumba wenu. Kama atakufaa itajulikanika tu, kuliko ukatae mapema kabisa. Nukuu ya 12 ni kupitia kukosea namba ya simu. Hii itaonekana kama kichekesho, lakini watu wengi wamepata wenza wao kupitia kukosea namba ya simu. Alikuwa anampigia mjomba wake, kumbe kakosea namba, namba imeenda Tanga. Anashangaa imepokelea binti mrembo. Mawasiliano yanaanza mara moja, baadaye wanaanza kutumiana picha katika mitandao ya kijamii, baadaye wanakuwa mke na mume. Usipuuze pale inapotokea umekosea namba na amepokea jinsia nyingine. Kama hauna rafiki, hauna mchumba, hauna mke mume, jaribu kuongea naye vizuri.
Yawezekana nawe ikawa ni bahati yako na usijue kwamba ni bahati yako. Kila mmoja bahati yake huwa inakuja kwa namna yake. Usikalili kwamba ni lazima umpate mpenzi kwa namna moja tu, hapana. Kila mmoja anampata mwenza wake kwa namna tofauti. Pointi ya 13 ni kupitia kukutana mtaani. Yawezekana ni muda ambao utakuwa unarudi kazini au muda ambao unakuwa unaenda kazini. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wapo ambaye unatafuta upate mwenza katika maisha yako, usiwapuuze wale watu unaokutana nao, wasalimie vizuri. Kama una mawasiliano, omba mawasiliano, muendelee kuwasiliana. Usiwe ni mtu wa spidi, unatoka kazini spidi, unarudi kazini spidi, wakati unajua unatafuta mwenza wa maisha yako. Jaribu unde hali ya urafiki kubwa. Wale wageni ambao unakutana nao, umfahamu akufahamu, chukua mawasiliano naye, endelea kuwasiliana. Kama itaja itokea atakufaa katika maisha, itajulikanika mbeleni. Lakini kuliko kaa ni mtu wa kujinunisha tu, huna salamu na mtu, hiyo haipendezi. Pointi ya 14 ni kupitia rafiki ambao mlikuwa mnafahamiana kwa muda mrefu, ama kumgeuza rafiki yako kuwa mchumba au mke, mume mtarajiwa. Yawezekana ukawa una rafiki yako ambaye ni muda mrefu mmekuwa mkifurahishana, mkipendana, lakini hamjaonyesha wazi upendo wenu unaishia wapi. Kama rafiki yako hana shida yoyote, eti mnaheshimiana kaka na dada, ni muda mwafaka wewe kujitambulisha kwake kinamna, mkaunda kitu, kuliko uendelee kuvunga kwamba unamheshimu kama dada na kaka, wakati kiukweli roho yako inauma. Wewe ongea ukweli, mweleze kwamba mimi nahitaji hiki kwako kwa namna nzuri ambao haitavunja tena mahusiano yenu. Yawezekana kaa anashindwa kuongea, kuongea kwako wewe ikaunda kitu. Kwa pia hiyo ipo, itumie na itafanya kazi. Jambo jingine la 15 ambalo limekuwa likiwaunda au limekuwa likitengeneza kapo za watu ni pamoja na kutoa msaada. Kama umejaliwa kuwa na vijihela vidogo vidogo, usibaki navyo. Nenda sehemu za hospitalini, nenda sehemu za kuhitaji misaada, magereza, nenda vituo vya watoto. Sio lazima unavyoenda kwenye kituo cha watoto kwamba mchumba wako naye atakuwa katika kituo cha watoto. Hapana. Yawezekana ukaenda katika kituo cha watoto, yule anayetoa huduma katika kile kituo mkapendana. Yawezekana ukaenda magereza mkakutana watu ambao umeenda kuwaona wale wafungwa pale nje mkapendana. Hali kadhalika hospitalini. Yawezekana hata ukapendana na huyo mgonjwa ukamhudumia vema, siku akapona, mkajikuta mkawa mume na mke. Watu wengi wamenufaika kwa kupitia kutoa misaada, kwa kupitia kwenda kuwahurumia watu wengine sehemu tofauti. Hivyo basi, usiwe ni mtu wa kujifungia tu wakati unahitaji mwenza. Jichanganye sehemu tofauti kama hizo. Mimi naamini majibu yake utayapata na siku moja utaja uniambie. Na jambo la mwisho ambalo ni wachache sana wamekuwa wakifanya ni kupitia maombi ya kiroho katika roho na kweli. Japo watu hawaamini, lakini wale wanaoamini wamejipatia majibu kwamba unaweza ukafunga ukasali kwa nguvu zako zote, Mwenyezi Mungu akakuonyesha ni nani bora katika maisha yako. Kwa hiyo kama utaweza kufanya hili jambo, litakuwa jambo bora sana katika maisha yako. Lakini kama hujapewa kipawa cha kufanya hivi, basi tumia hizo mbinu nyingine. Usitegemee njia moja kuweza kupatia mwenza wa maisha yako. Usikalili, ishi vile ambavyo utaweza na mambo yatakuwa mazuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Pia kama kuna njia nyingine unaamini zipo na zingewasaidia watu wengine, usisahau kulike na kucomment hapo chini. Watu watakavyozisoma zitaweza kuwajenga zaidi. Pia ningekuomba kama ulisahau mwanzo kulike video, kucomment na kusubscribe, na kuomba ufanye hivyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa heri.